Tunaanza na taarifa kuhusiana na utovu wa nidhamu shuleni. Mahakama Kuu imeagiza kuendelea kuzuiwa kwa wanafunzi 10 wa shule ya upili ya wavulana ya Stephjoy katika kituo cha polisi cha Tigoni. Agizo hilo linatoa nafasi ya uchunguzi zaidi. Haya yanajiri huku mamlaka ya NACADA ikisema kuwa asilimia 50 ya wanafunzi katika shule za humu nchini wanatumia mihadarati. Aidha, kwa mujibu wa NACADA, huenda mienendo mibaya na ukosefu wa maadili katika shule unachangiwa na hali hiyo. Saida Swaleh na taarifa kamili.
Kwa hivyo alitoka hapa akakimbia huko, tena alirudi hapa namna gani?
Ilianza na kisa cha wanafunzi wa shule ya upili ya Stephjoy eneo la Kiambu kuchoma bweni la shule yao. Wanafunzi watatu walifariki kwenye mkasa huo huku wengine wanane wakipata majeraha. Kifuata tukio la wanafunzi 35 kunaswa wakiwa na misokoto ya bangi huku wakifanya vitendo vya ngono ndani ya basi walilokuwa wamekodisha. Likiwa swala lililozua tumbo joto miongoni mwa wazazi kutoelewa ni vipi uozo wa aina hii umetamba hadi kufika shuleni. Hata hivyo, kulingana na mwenyekiti wa mamlaka ya kuratibu utumizi wa dawa za kulevya John Mututho, wasichojua wengi ni kuwa takwimu za shirika hilo linaonyesha kuwa asilimia 50 ya wanafunzi wana uraibu wa dawa za kulevya na kujihusisha pakubwa na vitendo vya ngono shuleni.
A combination from cigarette to sex addiction to computer addiction to bangi addiction, over 50% of them. So we can't really come on overnight and try to demonize all of them.
Akitaja tukio la kushikwa kwa wanafunzi hao na kisha kuwavua nguo hadharani kwa jambo linalowashusha hadhi badala ya kuwa mbinu ya kumrekebisha mui na kumfanya mwema.
They should not be humiliated that way. We should be able to be called in, take that group and do two things. Number one, let them lead us to the source. That's critical. Number two, start a treatment process. That's a detox process and treatment. Then we head on to treatment and rehabilitation process.
Imekuwa hofu kwa wazazi wanaoamini kuwa shule wanazowapeleka watoto wao zikitarajiwa kuwapa mwelekeo na hata kuwa ngao ya usalama kwa wanafunzi.
There is need for emotional safety. Who can they turn to when they face various forms of stress? And what we are seeing is actually schools that are unable to provide for stress release for students. They suppress that.
Lakini kulingana na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege, kutangazwa kwa vileo katika vyombo vya habari kunachangia kudorora kwa maadili katika jamii kwa ujumla.
I am moving the motion, it's already on drafting, it's already been drafted, the bill, to ban any advertisement of alcoholic beverages, because we'll be doing nothing. And we cannot afford big companies trying to say that they are making billions, while we can see the government is spending a lot of money here, and we're also losing a lot. Families are being broken because of alcoholism.
Let us see how to come up with discipline measures and methods that are working against this present age of social media.
Saida Swaleh, KTN Leo.